Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Anauliza swali Muislamu, anasema nimejikhuluu nikamrejeshea mume wangu mahari yake akaikataa, basi nikawa nimetoka nikaolewa na mwanaume mwingine, lakini kuna mawaidha nimesikia kuwa ndoa yangu ya pili haikubaliki, inashikiliwa kama ni zinaa. Ni kweli? Mwanamke unapojikhuluu ni lazima urudishe mahari. Mwanamke unapojikhuluu lazima urudishe mahari ya mme wako. Naambia mme, nimechoka hii ndoa, nimekuchoka mme wangu, siwezi kuishi na wewe, nataka nijikhuluu, chukua mahari yako, najikhuluu, chukua mahari yako. Akikubali, hadha ma kunna nabghi, ndio tunataka hivyo, ndio kisi Uislamu umesema, kama jinsi alivyopokea Ibn Abbas anna imra'ata Thabit ibn Qais atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat ya Rasul Allah, Thabit ibn Qais, mke wa Thabit ibn Qais, sahaba mtume mwema, ni anakuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mtume, sahaba wako Thabit ibn Qais, ma a'tibu alayhi fi khuluqin wala din, tabia yake safi kabisa, dini yake safi, ana dosari kama ni dosari za binadamu, walakini akrahu al-kufra fil islam, lakini naogopa mtume sasa, simpendi, nikishinda nitakuja kukufuru. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataruddina alayhi hadiqatah, mtume akamwambia utamrudishia bustani lake, yani mahari yake hiyo. Qalat naam, akasema ndiyo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akamwambia mme, iqbali alhadiqa wataliqha tatliqa, kubali bustani hiyo, mahari yako, mpe talaka yake, mmalizane, mpe talaka yake, mmalizane. Sawa. Akakubali, wakamalizana. Na katika upokezi amesema la utiquhu bughdan, namchukia kweli, yani nikimwona naumia, nasikia siwezi kumvumilia. Sawa. Sasa ikiwa mume atakata, kwa hiyo hapo tunapata faida kwamba haifai ujikhuluu bila mwanaume hajakubali. Ukitaka kujikhuluu inabidi kwanza umwite mwanaume umwambie akubali, umpe mahari yake, ndio gisi ilivyo. Lakini wewe ushajitokea unamtupia au unamtumia tu mahari twake, eti nimejikhuluu, ukubali usikubali, shauri zako, hiyo haikubaliki. Sawa eh? Haikubaliki kwa sababu Mtume alimuita sallallahu alaihi wasallam huyu mume akamshaurisha kubali. Kama hangekubali, wazingatie vizuri wanawake wanajihulu. Twende sasa kwenye swali lako. Amekataa mahari, kaikataa, inakuwa vipi? Akikataa muulize, umekataa ili nibaki kuwa mke wako ili ndoa isivunjiki, au umekataa kwa kusamehe? Akisema nimekataa, sitaki kukuacha mke wangu, naona siwezi nikaishi bila wewe. Sasa mimi nishakuchoka, sitaki hiyo mahari, sikubali, baki mke wangu. Hapo mwanamke unaenda kwa kadhi, unamwadisia kadhi, atafanya mambo yake jinsi dini ilivyomwambia. Lakini pia akisema nimesamehe, kwisha kazi shehe. Mpaka kuna mtu ananifikia anaambia, nimesikia mawaidha shehe anasema akikataa mahari mpe shehe. Shehe anajua jinsi atafanya hizo pesa, anajua jinsi atampa huyo mume wake hiyo mahari, anajua jinsi atampelekea au atapeleka sadaka. Si uongo, ni uongo. Sika njia za kula hela ya watu, nataka kwenda kula mahari ya watu, chini hivyo. Hiyo sio kweli bana. Akisamehe mahari mume, kwisha kazi. Katika shuruti za khulu si mpaka achukue ile mahari. Hapana, sivyo. Acha tufunue vitabu mara moja. Sheikh Saleh Munajjid hafidhahullah wa raah anasema Wayajuzu an yukhali'aha ala irda waladihi muddatan muayyanatan au ala an yaskuna daraha muddatan muayyana au an yukhalia hamilan ala nafaqa hamliha au ala, mpaka mwisho kaendelea kuzungumza masala kwa urefu. Inajuzu mwanamke kujihulu. Ewana, mimi nakubali, mimi nakwambia mimi nakubali ujihulu, lakini ninyonyeshe mtoto wangu, sintamhudumia, sitatoa huduma. Huko kumnyonyesha mtoto wangu ndio mahari yangu. Inajuzu, inajuzu. Au mathalan mwanamke iko na mimba akajihulu, ile mimba si unastahili kuihudumia, ukamwambia wewe nenda na mimba yako, mimi sintaihudumia, ndio mahari yangu. Inajuzu. Mpaka Sheikh akazungumza baadhi ya mambo mpaka akafikia kusema au ala tanazuliha an muakhari mahriha, au inajuzu ajishushe akaseme basi mimi mahari nimekusamehe, wewe jikhulu, nenda zako nisamehe mahari. Inajuzu Sheikh, inajuzu kabisa. Bali zaidi ya hapo inajuzu kujihulu kwa kitu chochote chenye mtakubaliana mke na mume, inajuzu Sheikh. Anasema Sheikh Munajjid eti idha kana zawju mudirran bizawjatihi yuqassiru fi nafaqatiha au yu'dhiha bilqawli walfi'l jaza laha talabu at-talaq lidarar fa in aba arghamahu alqadhi ala dhalik. Ikiwa kwamba mume ana madhara kwa mke wake, mume ndo ana sababu ya ndoa kuzorota, mathalan hampi huduma au anamtukana, anampiga, inajuzu mwanamke aombe talaka, na mume akikataa kutoa ile talaka ni lazima kadhi akipeleka yale mashtaka kwa shehe au kadhi, anamlazimisha ule mume kutoa talaka. Umeona kisi nilikuwa napenda kuambieni sana sana, unajihulu mwanamke eti mume wako ni mzinifu, unajihulu mwanamke mume wako akuhudumia, eti unamrudishia na mahari. Mpaka nikafikiwa na swali la maajabu, eti ukijihulu mwanamke mume wako yuko na deni lako, ukamwambia bana, wewe una deni langu, ndio mahari yako, jilipe. Eti haikubaliki, eti kwanza mpe mahari yake, mtamalizana deni baada. Mambo haya hapo katika Uislamu, mimi sijui yanatoka wapi haya. Ala kulli hal, ikiwa sababu za ndoa kuvunjika ni mume, mke hatomrudishia mahari, nenda kumshtaki kwa shehe. Shehe kama anaelewa, apiga mbizi kwenye masala ya dini, atamlazimisha mume kutoa talaka. Fa in lam yakun min az-zawji darar lakin karihat al-mar'atu al-baqa'a ma'ahu falaysa amamaha illa al-khulu' fatarudda alayhi mahrahu au ma yattafiqani alayhi. Hapa ndo mahalu shahid. Lakini ikiwa mume hana matatizo, lakini mwanamke ndo amechoka maisha ya ndoa, mwanamke ndo amechoka, amemchoka mwanaume wake, amemchoka mume wake, hampendi, kusema atoke, inalazimika mwanamke kurudisha mahari. Na hii inaenda hata kiakili, shehe, kiakili inaenda vipi? Ndoa kutesa kutesa, shehe ndio mrudishe mahari. Sheikh Saleh Al-Munajjid anaendelea anasema fatarudda alayhi maharahu, mwanamke inalazimika hapo arudishe mahari yake kwa sababu yeye ndio haitaki ndoa. Na hii ndio samahatu sharia, ndio upole wa sheria, ndio uzuri sheria yetu ya Kiislamu imekamilika, ni nzuri. Achana na hao makafiri wako tia dosari kwenye sheria ya Kiislamu eti inamdhulumu mwanamke, abadan abadan. Kwa nini? Imefunga njia zote.
Ikiwa wewe mwanaume ndo unamtesa mwanamke, maana yake umemchoka, simpe talaka yake. Sasa kama ukishindwa kumpa talaka, kwa nini unamtesa? Acha kimoja. Kama unataka unamtaka usimtese. Kinda kilojiki akili. Ikiwa kama mwanamke ndo umemchoka mume wako, mrudishie mahari yake. Kwani kwa sababu ingelikuwa hapana simrudishi mahari, ndoa nyingi zingevunjika. Sheikh anaendelea anasema au ma yattafiqani alayhi, au amrudishie kile waliowafikiana, chochote cha mtawafikiana na mume wakati wa kujikhulu inakubalika kujikhulu. Hata akwambia bana, mimi mahari yangu siitaki. Mpaka Allah kwenye Qur'ani akasema eti wa idha talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna waqad faradtum lahunna farida fanisfu ma faradtum illa an yafuna au yafua alladhi biyadihi uqdatun nikah. Kiachana mwanamke hujamgusa, lakini ukosha mpana mahari, basi achukue nusu na uchukue nusu, isipokuwa mkisameheana. Si unasikia hata Mungu anasema inajuzu kusamehe, lakini mimi nashangaa watu wanakuambia haijuzu. Akisema haitaki, akisema amesamehe, hapana, inabidi umpe share aende kuitafutia sadaka, aende kuitoa sadaka. Hadha laysa bisahih, sio sahih. Mwenye atakwambia hivyo mwambie kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni ushahidi wenu ikiwa mko kweli, wallahu a'lam.